Olúwa bá lọ. Yeah.
Ibana na kutoa Bongo na kupeleka mpaka Nigeria. Ibana huko Nigeria kwa hivi sasa basi kuna video inayotrend ya kwake Harmonize alivyokuwa amemsurprise Burna Boy katika kipindi cha nyuma. Kama kujaribu kufuatilia basi Harmonize na Burna Boy katika kipindi ambacho alikuwa WCB, Harmonize alikuwa na ukaribu mkubwa sana pamoja kati yake yeye na Burna Boy. Sasa hii ilikuwa ni moja kati ya surprise ambayo Harmonize alimfanyia Burna Boy na kumpa bonge moja la crown, yani alimpa moja kati ya taji ambalo na kumpa ufalme, akamwambia kwamba wewe una deserve kuwa mfalme kwa hivi sasa, kwani katika swala zima basi la music Harmonize alimuona Burna Boy mbali sana. Jicho la Harmonize lilikuwa la ukaribu sana kwake Burna Boy, na kwa hivi sasa ukijaribu kufuatilia Harmonize na Burna Boy hawapo karibu kihivyo, kwani Burna Boy amekuwa busy kwa kiasi kikubwa sana. Yani kwa hivi sasa tulikuwa tunategemea kwamba labda Harmonize angekuwa na yeye kwenye small arenas anajaza naye kwa kiwango chake, lakini sivyo, kwani Burna Boy kwa hivi sasa amekuwa na ule ukubwa zaidi na pale ambako Harmonize alikuwa na uwezo wa kuweza basi kumfikia, ila kwa hivi sasa ni kwa kiwango kingine tena kwamba Harmonize hawezi kumfikia Burna Boy hata kukaribiana naye, kuongea naye labda mara moja angalau kwa mwaka, endapo basi watakutana tena kwa nafasi nyingine. Na hii imekuwa ni tofauti kidogo na pale kipindi cha nyuma, kwani katika kipindi cha nyuma basi Burna Boy alikuwa na ukaribu mkubwa na Harmonize. Labda basi wanajua kupata nafasi nyingine ya kufanya nao kazi pamoja katika kipindi cha huko mbeleni au la, lakini basi tutarajie jambo zuri kutoka huko Nigeria, kwani wamekuwa wakimwongelea katika njia ya positive sana. Basi bana, sasa na lazada kwa muda huu ni Harmonize News. Bye bye for now.